Karbala, njia ya mabadiliko ya fikra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. Ndugu zangu katika iman, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu almaula subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid: ya ayuha alladhina amanu ittaqu llah wa kunu ma'a as-sadiqin. Sadaqa Allahu al-aliyyu al-azim. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala ansari al-Husayn wa ala akhika Abil Fadl al-Abbas wa ukhtika Zainab wa bintika Sukaina. Wassalamu alaykum ya ahla baiti an-nubuwa jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullah, enyi mlio amini mcheni Mwenyezi Mungu. Enyi mlio amini muogopeni Mwenyezi Mungu. Wakunu ma'a sadiqin, na kuweni pamoja na gurupu la wakweli. Kuna gurupu la watu, watu hao ni wakweli, watu hao si waongo. Qur'ani tukufu inatusemesha na kututaka tuwe sisi pamoja na hilo gurupu la wakweli, gurupu la watu ambao hawakusifiwa hata siku moja na sifa za uongo. Aya hii inatupelekea kwenye maudhui yetu ya leo tuliyoiita Karbala wa taghayyirul masari siyasi. Karbala na kubadilisha mtazamo wa kisiasa. Kwa ibara nyingine nzuri, vipi Karbala ilijitahidi, ilifanya kazi kubadilisha mtazamo wa kisiasa kwenye uongo na Kutangaza tashwihi alhaqaiq, kubadilisha hakika ya mambo. Karbala, moja ya mabadiliko iliyoyafanya ya kifikra, iliyobadilisha fikra, ni mtazamo wake ya kwamba vipi ukweli, siasa ya ukweli na siasa ya kubadilisha mambo. Kipindi cha Bani Umayya ni kipindi ambacho moja ya mambo ambayo yalibadilishwa kwa kiasi kikubwa ndani ya ulimwengu wa Kiislamu ni mtazamo wa kisiasa, hususan katika masala ya mambo yanayohusiana na diplomasia. Ilikuwa ni kitu cha kawaida siasa ya uongo. Ilikuwa ni kitu cha kawaida kubadilisha hali halisi ya mambo. Ilikuwa ni kitu cha kawaida. Abu Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi, msafara wake wa Karbala wa mabadiliko ya kifikra, moja ya mabadiliko ilikuwa ni mtazamo wa siasa halisia. Je, siasa ni uongo? Je, siasa ni tazwir na tashwih, ni propaganda? Na ndiyo maana tukaisoma hii aya kwenye kutuongoza kwenye huo msafara, Karbala wa taghyiru almasari siyasi. Na mchezo huu mbaya wa kuieleza siasa ni uongo na diplomasia ni uongo, kama kuna mwalimu wake mkubwa, basi mwalimu wake mkubwa atakuwa ni Muawiya, baba yake Yazid atakuwa yeye ni kiongozi wa siasa hii inayoendelea duniani. Na ndiyo maana moja katika nchi kuna sanamu kubwa la kumwenzi Muawiya kwa nafasi kubwa aliyoicheza katika nchi za magharibi kwenye kuitambua siasa ile waliokuwa nayo leo. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin, muogopeni Mungu, kuweni katika gurupu la wakweli. Na katika jambo la kusikitika na katika jambo la kusikitisha ni leo kufahamika ya kwamba siasa maana yake ni uongo. Ni leo kueleweka ya kwamba siasa ni mchezo mbaya. Abu Abdillahi al-Hussein, moja ya misheni yake, moja ya sababu yake ya kutoka ni kubadilisha mtazamo huu, ni kubadilisha mtazamo huo kwamba siasa si uongo, siasa ni jambo la mualajati shuuni nnas, mualajati al-umur. Hivi ndivyo siasa. Siasa ni mambo ya kutatua matatizo ya watu, riayatu shuuni al-umma, kuangalia mambo ya umma ndani na nje. Kwa hivyo si jambo baya siasa asili yake, lakini siasatul umawiya, Ilikuwa ni siasa iliyojengwa kwenye misingi ya urongo na kwenye misingi ya uzushi wa mambo na kulipa jambo sura. Ukiliangalia dhahiri yake ni jambo zuri, lakini batini yake ni jambo baya. Kwa ibara nyingine nzuri, ilikuwa ni miamala ya kidiplomasia na lugha za kidiplomasia kwa maana ya uongo, uongo uliovishwa vazi zuri. Ukijaribu kuipekua historia na ukaisoma historia vizuri, historia na siasa ya Bani Umayya katika jambo la ukweli wa mambo, naomba tukumbushane kisa cha Abdallah ibn Afif al-Azdi, mtu ambaye alikuwa pamoja na Amiri al-Mu'minin Sayyidina Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Abdallah ibn Afif al-Azdi alipigana vita vya Jamal pamoja na Sayyidina Ali na akakosa jicho lake moja. Akahudhuria tena vita vya Siffin pamoja na imamu wake Ali, akakosa jicho la pili, macho yake yote mawili yakawa mpaka vinatokea vita vya Karbala na tukio la Karbala, Abdullahi ibn Afif al-Azdi alikuwa kipofu. Lakini bwana huyu alikuwa kipofu wa macho, hakuwa kipofu wa uono, hakuwa kipofu wa moyo, bali alikuwa ana uono katika moyo wake. Ibn Ziyad baada ya kuuawa al-Imamu al-Husayn na kueleza ule uongo, siasa ya uongo ilivyokuwepo kipindi cha Bani Umayya, Ibn Ziyad anapanda mimbar, anasema maneno haya baada ya kuuawa Husaini, anasema: alhamdulillahi alladhi nasara amira almu'minina Yazida wa ashya'a wa qatala alkadhab ibn alkadhab. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye nasara amira almu'minina Yazida wa ashya'a, amemnusuru amiru almu'minina Yazid na shia wake, wa qatala alkadhaba ibn alkadhab. Haya ni maneno anayasema gavana wa Kufa baada ya shahada ya al-Imam al-Husayn na baada ya kufika mateka. Angalia haya maneno. Ibn Ziyad kwanza anamshukuru Mungu, alhamdulillah. Alhamdulillah inakwenda sambamba na kuuawa kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Qatan haiendi sawa, lakini yuko kwenye mimbar anasema alhamdulillah. Anataka kuwaonyesha nini? Anataka kuwaonyesha waliohudhuria ya kwamba yeye ni Muislamu na yeye anayo dini, na kwamba kitendo kilichofanywa cha kuuawa wajukuu wa Mtume ni kitendo cha kisheria na ni sawasawa. Haya, alafu anasemaje? Nasara amira almu'minin Yazid ibn Muawiya amekuwa ni amirul mu'minin. Huu ni uongo wa pili, huu ni uzushi wa pili, kuwa Yazid ibn Muawiya ni amirul mu'minin. Ni jambo halikubaliki kwa yoyote mwenye akili zilizokuwa sawasawa, kwa sababu Yazid, kama wanavyosema baadhi ya maulama wa Kisunni, sio wa Kishia, Baadhi ya maulama wa Kisuni ya kwamba huo Uislamu hakuwa nao kabisa, kana mulhidan, ilikuwa ni mtu hamwamini Mungu. Na hayo utayaona ukisoma kwenye historia, yamejaa, wala hayana shaka. Kwa hivyo Ibn Ziyad anataka kuonyesha umma ya kwamba Yazid ni Amirul Mu'minin. Alafu angalia, waqatala al-kadhaba ibn al-kadhab, na Mungu amemuua muongo mtoto wa muongo. Aya hii niliyoisoma kwenu, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na wakweli. Hao wakweli walioshukiwa ni hii aya ni Ahlul Bait, akiwemo Al-Imamu Al-Hasan, Al-Imamu Al-Husain na maimamu 12 salawatullahi wasalamuhu alaihim. Lakini angalia siasa inavyofanya kazi. Siasa tunatengenezewa mazingira kwamba la, aliyeuawa ni mwongo. Mwongo ni nani? Ni Husain Ibn al-Kadhab, mtoto wa muongo. Baba yake mwongo ni nani? Amirul Mu'minin Ali. Hasan na Husain ambao ni sayyida shababi ahli aljanna, kwa Ibn Ziyad, kwa Ibn Marjan, huyu ni mwongo. Na baba yake Ali ambaye Al-Imamu Al-Fakhru Razi katika maulama wa Kisunna kwenye kitabu chake kinachoitwa Tafsirul Quran, Tafsirul Quranul Kabir au Mafatihul Ghaib, anasemaje? Anasema waman iqtada bialiyin, na yoyote ambaye atamfuata Ali basi hatopotea katika dini yake. Kwa nini? Kwa sababu Mtume amesema aliyun ma'al haq wal haqu ma'a Ali yaduru ma'ahu kaifa ma dar. Ali yuko pamoja na haki na haki iko pamoja na Ali. Popote anapokuwepo Ali na haki iko hapo. Kwa hivyo hii ni siasa iliyotumika, siasa mbaya, siasa ya uongo, siasa ya kulionyesha jambo la haki kwamba ni uongo na jambo la uongo likawa ni haki. Abdullahi ibn Afif al-Azdi aliposikia maneno hayo hakuvumilia, akaikata khutba ya Ibn Ziyad, akamwambia Ibn Ziyad, innal kadhaba ibn al-kadhab anta wa man ista'malaka ya aduwa Allah. Mwongo, hakika mwongo na mtoto wa mwongo ni wewe, nyinyi ndio waongo, na aliyewachagueni na aliyekuchagua wewe ewe adui wa Mungu, nyinyi ndio waongo. Taktuluna aulada nabiyin watatakallamuna bihadha alkalama ala manabiri almuslimin, mnawaua watoto wa mitume. Sasa angalia siasa ya kweli, diplomasia ya kweli. Sasa mnawaua watoto wa mitume, alafu mnazungumza maneno haya juu ya mimbari za Waislamu. Ibn Ziyad akakasirika, akauliza, nani anayezungumza maneno haya? Akasema, ana almutakallimu ya aduwa Allah, mimi ndiyo ninayezungumza ewe adui ya Mungu. Ataktulu dhurriyata at-tahira alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tazumu annaka ala dini al-islam, unawaua watoto waliotoharishwa ambao Mwenyezi Mungu amewaondolea uchafu, alafu unadai kwamba we ni Muislamu. Wa ghauthah, aina auladu lmuhajirin wal ansar liyantaqimu min taghiyatika al-la'in ibn al-la'in ala lisani Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Nani ataniunga mkono? Abdallah ibn Afif al-Azdi anasema, nani ataniunga mkono? Nani atanisaidia? Wako wapi watoto wa Muhajirin? Wako wapi watoto wa Ansar? Ili wamwadhibu huyu maluuni, huyu mtoto wa aliyelaaniwa kwa kupitia ulimi wa Mtume Muhammad. Ibn Ziyadi akazidi kukasirika mpaka mishipa ikamsimama. Wakasimama askari kwenda kumkamata, lakini kabila la Azdi lilikuwa liko pale, wakamzuia Ibn Ziyad akashindwa kumuua. Pamoja na hayo, Ibn Ziyadi alimfuatilia Abdallah Ibn Afif al-Azdi, akamkamata na akamuua. Katalahu sabran, akamuua akamuua, yani kuua laini. Unamkata mtu kidole unamuacha, alafu unamkata mkono kidogo, shikio moja, hivyo hivyo mpaka anamalizika. Alafu wakamsulubisha, akamweka juu ya mti akamsulubu. Kwa hivyo ukiangalia maneno ya Ibn Ziyad, ukiyatafakari kwa kina maneno ya Ibn Ziyad, utapata ya kwamba ni siasa ya Bani Umayya, siasa iliyokuwa imejengwa kwenye misingi ya uongo, kwenye misingi ya kuonyesha jambo la uongo, lakini likapambwa mpaka likaonekana ni jambo la kweli. Hii ndiyo siasa iliyokuwepo, na ndiyo maana siasa hii ikapelekea kipindi Al-Imamu Al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi anatoka na watu wasiopungua 1000 Makka. Anafika njiani, anapewa habari za kuuawa Muslim bin Aqil. Idadi hii inapungua, watu wasiopungua 300 kasoro kidogo wanamuacha Husaini, wanarudi. Kwa nini? Kwa sababu siasa iliyokuwepo kipindi hicho ilikuwa ni siasa ambayo haimuonyeshi Hussein kwamba watu wana haki wafe kwa ajili Hussein abakie kuwa hai. La, Hussein alieleweshwa ni mtu anatoka kwenye imamu wa zama zake. Yani huu uongo wa kumuita Yazid Amiri al-Mu'minin ni uongo uliokuwa umeleta natija. Ndiyo mazingira yaliyokuwepo. Muawiya ibn Abi Sufyan, Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan, At-Taliq ibn At-Taliq, watu ambao hawakuambiwa silimuni, ni watu walioachwa. Sasa atakayesilimu ahlan wa sahla. Leo iweje watu hawa ndio wanaowaongoza maswahaba wa Mtume? Na ndiyo maana Abu Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi, msafara wake wa Karbala, moja ya mambo yaliyokuwa yanahitajika mabadiliko ya kifikra katika jamii ile ni siasa, ni mitazamo ya kisiasa. Je, siasa ni uongo? Haya, angalia tena maneno mengine haya kati ya Ubaidillah ibn Ziyad na Maulati Zainab salamullahi alaiha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
Ibn Ziyad anamwambia Maulati Zainab walipoingia Kufa, anamwambiaje? Araaiti kaifa sanaa Allahu bi akhika al-Husayn walutata almarada min ahli baiti. Araaiti kaifa sanaa Allah bi akhiki al-Husayn, umeona Mungu, angalia maneno ya uongo haya, umeona Mungu alivyomfanya Husaini na watu walio na wapinzani na watu waliotoka kwa imamu wao katika ahli baiti wake. Angalia haya maneno, haya maneno Ibn Ziyad anataka aiambie hadhira ya kwamba yaliyotokea katika ardhi ya Karbala ni kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala yeye na wala Yazidi hausiki, na nyinyi ni watu mliotoka kwenye uongozi uliokuwa halisia. Siasa zile zile za uongo, siasa za uzushi. Angalia maneno na majibu ya Maulati wa Sayyidati Zainab bintu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Angalia jawabu zuri hili, anasemaje? Anasema ma raaitu illa jamila ulaika qaumun kataba Allahu alayhimul qatla fabarazu ila madaji'ihim wasayajma'u Allahu bainaka wa bainahum fatuhajja wa tukhasam fanzur liman alfalaj thaklatka ummuka yabna marjana ma raaitu illa jamila. Kilichotokea Karbala sio uongo. Angalia diplomasia ya kweli hapa sasa. Ma raaitu illa jamila, sikuona isipokuwa uzuri tu. Kilichotokea Karbala ni kitu kizuri. Angalia diplomasia ya kweli. Alipoanguka Abi Abdillahi al-Husain katika ardhi ya Karbala, Zainabu akenda akamlilia kaka yake. Katika maneno aliyoyasema, alinyanyua mikono akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taqabbal minna hadha alqurban alazim, Mungu tukubalie huyu mtu ambaye amekubali kufa. Kwa sababu gani? Amekubali kufa kwa ajili Uislamu usimame. Diplomasia na siasa ya kweli ni ile siasa inayoelezea uhalisia wa mambo, sio siasa inayodanganywa watu, sio siasa inayodanganywa watu. Na mara nyingi watu wamefeli na wataendelea kufeli kwa sababu katika ulingo wa siasa si wa kweli. Ma raaitu illa jamila, mimi naona kilichotokea Karbala ni kizuri. Hao ni watu ambao Mungu amewaandikia kwamba kifo chao ni katika ardhi ya Karbala, na Mungu atawakusanya watu hao siku ya Kiyama. Alafu wewe utajibu nini mbele zao? Maneno mazito ya Maulati Zainab. Lakini si hivyo tu, ukijaribu kusoma kwa undani zaidi utaona Bani Umayya vipi walijitahidi kubadilisha hakika ya mambo, propaganda, na mambo haya ndiyo yaliyomfanya Hussein atoke. Mambo haya yalikuwa yanahitajia lazima fikra hizi zibadilishwe, lazima mitazamo hii ibadilike, mitazamo ya propaganda, uhalisia wa mambo sio unaoelezwa. Naomba Tusome maneno haya mazuri ya Zaid ibn Arqam alipokiona kichwa cha al-Imamu al-Husain kiko mbele za Ibn Ziyad. Ibn Ziyad alayhi la'ainullah amechukua fimbo anakipiga kichwa cha al-Imamu al-Husain. Zaid ibn Arqam, sahaba wa Mtume, hakuvumilia kitendo kile cha kuona kichwa cha Husaini kinapigwa bakora, akamwambia irfa audak an hataini shafatain, ondoa fimbo yako ambayo unayapiga hayo madomo mawili ya Husain. Fawallahi latalama raaitu rasulallahi yuqabbiluhuma, mimi nilimuona Mtume anayabusu madomo haya mawili, ondoa fimbo yako kwenye madomo ya huyu bwana. Thumma baka Zaid, Zaid ibn Arqam akalia. Faqala lahu dhalika alkhabith atabki, angalia maneno haya, lima fataha Allahu lilamir, la ilaha illa Allah. We unalia baada ya ushindi wa amir, yani kuwaua ahlul bait, kuuawa Husain ibn Ali, kukamatwa mateka watoto wa Mtume kwa Ibn Ziyad na kwa Bani Umayya. Hii ni fathi, ni ufunguzi kama vile fathi Makka, ni ushindi. Ibn Ziyad anamwambia Zaid ibn Arqam, atabki, unalia lima fataha Allahu lilamir, Amirul Mu'minina ameshinda, wa unalia. Laula annaka shaykhun kad kharufat wa dhahaba aqluk la akhadhtu alladhi fihi aynak, lau ungekuwa wewe si mzee ambaye hujielewi, hujitambui na huna akili, ngekuua sasa hivi. Fakharaja Zaid wa huwa yaqul malaka abdun hurran antum ya ma'shara al-arab abidun ba'da al-yawm qataltum ibna binti rasulillah wa amartum ibna Marjana. Nyinyi kuanzia leo mtakuwa watumwa, nyinyi mko huru, mnamfanya huyu mtumwa ndio awatawale. Enyi Waarabu, kuanzia leo mmemuua mtoto wa Mtume, mtabakia kuwa watumwa baada ya kuwa huyu Ibn Marjan ndiyo mtawala. Sasa angalia kubadilisha hakika ya mambo. Ibn Marjan anasema kuuawa Husaini ni fathi, kuuawa Husaini ni ushindi. Hii ni siasa mbaya, diplomasia mbaya iliyokuwa imetawala kipindi hicho. Husain ibn Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi, msafara wake wa Karbala, moja la somo ni kutufundisha siasa, ni kutufunza siasa ya uhakika. Na moja ya vigezo, siasa ikiingiliwa ni uongo, ikiingiliwa ni propaganda, basi siasa hiyo inakuwa sio kazi yake, ni mualajatil umur, ni kutibu mambo. Haiwi tena siasa hiyo kazi yake ni riayatu shuuni lumma, ni kuangalia mambo ya umma. La, siasa hiyo inakuwa ni siasa iliyofeli, na ndiyo kufeli kulikotokea advertisement, propaganda, siasa mbaya, diplomasia ya uongo ndiyo iliyoshinda, ikamfanya Hussein ibn Ali ahudhurie Karbala hana watu wanaozidi 800, hana watu wanaozidi 800. Propaganda ndizo zilizomfanya, siasa mbaya ndiyo zilizopelekea Hussein ibn Ali Anasimama anasema, hal min nasirin yansuruni, naomba msaada, mtoto wa Mtume, mtoto wa Zahara, sahaba wa Mtume, hakuna aliyethubutu kuweza kumsaidia. Sasa nakupa mbaya zaidi ya hapo Sheikh. Al-Imamu al-Husaini pale alipouawa Karbala, jirani yake mita chache kulikuwa na kabila la Bani Asad linaishi pale. Kabila hili lilikuwa likiona usiku kuna nur inatoka kwenye ile mili iliyouawa pale, lakini hawakuthubutu kuzika. Kuzika hawakuweza kuzika, walishindwa kuzika mili ya watoto wa Mtume. Kwa nini? Propaganda zilizoelezwa, siasa mbaya ndiyo iliyopelekea watu wa Baalbek wakaupamba mji wao, wakautengeneza vizuri, wakisherehekea Yazidi ameshinda na mateka watumwa wamefika katika ardhi yetu. Siasa mbaya siku zote haijengi, inaharibu. Siasa hii ndugu zangu, ndiyo maana uongo katika vitendo, katika maneno, katika maamuzi ni kitu haramu katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu ni siasa mbaya. Katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia, ni ulimwengu ulioendelea kiasi huwezi kuamini. Leo babu zetu akina Mwachindiri, akina Mwamnyeto, lau kama wanafufuliwa wanarudi duniani leo, hawawezi kuishi katika dunia hii. Ni dunia ina maendeleo ya hali ya juu, ni sayansi ya hali ya juu. Kwa maendeleo yaliyokuwepo duniani, kulikuwa hakuna sababu ya kwamba dunia leo iwe ni kisiwa cha uongo. Leo hii bado dunia ina kitu kinachoitwa Al-Umamul Muttahida, UN, United Nation, majlis tofauti zipo za kimataifa. Lakini je, majlisi hizi, majalisi hizi na vikao hivi vimeweza kutibu mambo na matatizo ya dunia? Majalisi hizi ambazo ziko chini ya Umoja wa Mataifa na mataifa yetu yanayowakilishi mle, je, wameweza kutibu matatizo yanayoikabili dunia? Dunia leo imekuwa ni kisiwa cha ugaidi, dunia ambayo malaika wanamwambia Mungu, kwa nini unataka upeleke mwanadamu? Huoni mwanadamu atakwenda kuharibu, atamwaga damu? Mungu anasema mimi najua ambayo hamyajui. Leo Majlisul Umamil Muttahida liqadiyati al-amn wa istiqrari al-alam lam taqdir an tuhilla mashakil al-alam fima yataallaqu bil-irhab. Ugaidi ni tishio kwa dunia. Sasa angalia diplomasia ya uongo, siasa ya uongo ambayo hii ndiyo Abu Abdillahi al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi ametoka watu wabadilike.
Leo ugaidi ni tishio la dunia, lakini hebu tusomeni kwa makini, ni nani mwanzilishi wa magurupu ya ugaidi? Ni hawa ambao Umoja wa Mataifa uko mikononi mwao, ndio waanzilishi na ndio wanaolea magurupu yote ya kigaidi duniani. Na ndiyo maana kadhia ya ugaidi haitibiki wepesi, ni kadhia nzito, kwa sababu ni wao ndio walioanzisha ugaidi. Angalia walichokifanya sasa. Nchi zetu hizi wakazilazimisha lazima zikubaliane na sheria ya ugaidi. Sheria hii imetungwa na mwanzilishi wa ugaidi. Yani billahi, angalia diplomasia ya uongo. Yani yule alianzisha ugaidi alafu akatengeneza sheria ya kupambana na ugaidi. Alafu nchi zinazoitwa za ulimwengu wa tatu ambazo mpaka leo hazijajiweza kwenye bajeti yake mpaka zisaidiwe, yani sawa sawa na vile baba mwenye nyumba, naomba nirudie vizuri hapa wasomi wananisikiliza. Yani sawa sawa na baba mwenye nyumba, mimi na nyumba yangu, si ndio eh? Na familia yangu na mke na watoto, lakini pesa ya chakula haintoshi mpaka mtu fulani kutoka huko aje anisaidie ndio mpate chakula. Ndiyo maana bajeti zetu, yani nchi za ulimwengu wa tatu. Mungu awalani mustaamirin, walani wa koloni. Kwa hiyo sasa wanatuletea mikataba sisi tusaini mikataba ya ugaidi. Kisheria za kimataifa huwezi ukaleta watu wakamuua mtu kwenye nchi ambayo sio ya kwako. Yaani haiwezekani Uganda ina mtu amekosea hapa, amekuwa muhalifu, Uganda ikaja ikamuua Mtanzania hapa. Haiwezekani kisheria za kimataifa, hakuna hiyo. Hizo nchi zilizoanzisha ugaidi tumeziona zikiwaua watu kwa tuhuma za ugaidi kwenye nchi zao, na nchi zao zimefunga midomo. Why? Kwa sababu bajeti zao zina nakisi, wao lazima wapewe kutoka kwa baba. Abu Abdillahi al-Hussein, katika mambo ambayo ametoka kwa ajili yake yabadilike kwa watu ni kuwa na siasa za kweli. Huwa ninajiuliza mara kwa mara hii diplomasia, mara kwa mara najiuliza, naizungumza haya vile vile kwamba upinzani, vyama vya upinzani, tuna vyama vya upinzani, kuna mambo unapoyafanya hauhitaji watu kuwaomba kura, hauhitaji. Nchi za Kiafrika ni nchi maskini. Kwa nini vyama vya upinzani havijitahidi kupambana kuondoa umaskini wa watu wake wa Africa? Vikiondoa umasikini, vyama vinavyotawala lazima vitashindwa. Yani mimi sina chama cha upinzani yani, lakini leo ningekuwa mpinzani, mimi ni mwana CCM na nalipia kadi, lakini leo naamua kuwa mpinzani wa CCM, kazi ya kwanza ninayoifanya ninawatumikia Watanzania, na hakikisha kila Mtanzania ana nyumba nzuri, hey. Na nampelekea gesi mpaka ndani. Gesi anafungua, sio vigesi vya mitungi, gesi anafungua kama vile maji. Na hakikisha hivyo, na hakikisha umeme anao, na serikali yangu inamlipia umeme. Je, tutawashinda? Hatutawashinda? Vyama vya upinzani vitashinda, havitoshinda? Kwa nini huu upinzani siasa yake haiwi ni siasa ya kuwatumikia watu? Abu Abdillahi al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad. Moja ya msafara wake wa Karbala Ni mabadiliko haya ya kifikra kwenye upande wa siasa za ukweli na wala sio siasa za uongo. Na ndiyo hapa unapoona ya kwamba Sayyiduna Muhammad, nikimalizia, alikuwa akijulikana, moja ya sifa yake kubwa ni nani? Ni asadiqu, mkweli. Ukishakuwa mkweli utakuwa mwaminifu. Ukishakuwa mkweli, kama utaapa kuwasaidia watu utawasaidia watu. Kama umeapa kuwapelekea watu huduma za kijamii utawapelekea huduma za kijamii. Sharti uwe mkweli, asadiqul amin. Na ndiyo maana Waarabu hawajampata mtume hata siku moja akizungumza urongo. Na jamii yoyote iliyojengwa kwenye misingi ya urongo, jamii hiyo haina Mungu. Kwa hiyo ni failure, lazima ifeli. Jamii yoyote iliyojenga mambo yake kwenye misingi ya uongo, kwenye misingi ya kutokuaminiana, kwenye misingi isiyokuwa ya ukweli, jamii hiyo lazima itafeli, kwa sababu ni diplomasia ya uongo, haiwezi kusonga, haiwezi kufaulu hiyo. Na ndiyo maana siku zote duniani leo, narudi duniani, hakuna demokrasia. Kitu kinachoitwa demokrasi hakuna, ni maneno tu. Usawa, almusawat, hakuna, ni maneno tu. Haki za binadamu, huququl insan, haki za binadamu. Hivi dunia ina haki za binadamu kweli? Kuna haki za binadamu hapa duniani leo? Kwa kuwa ni misingi imejengwa vitu hivyo vyote kwenye misingi ya uongo, hakuna haki za binadamu za kweli, hakuna usawa wa kweli. Na ndiyo maana hata katika levo ya familia ni haram baba kumuongopea mwanawe, ni haram. Unamwambia mwanao, nikirudi nitakuletea pipi baba, wakati ni muongo, hutaki kuleta pipi, ni haram. Unamwambia mkeo, mke wangu nkirudi nitakuletea kitu kadhaa, wakati kwenye kichwa chako wewe unasema simletei chochote, hiyo ni haram. Kwa nini? Kwa sababu uongo unapojengwa katika jambo, jambo hilo lazima lifeli. Ndugu zangu, Abu Abdillahi al-Hussein ambaye tunakumbuka katika vikao vyetu msafara wake wa Karbala, moja ya mabadiliko yake makubwa yalikuwa ni mabadiliko ya mitazamo ya kisiasa. Siasa iende vipi? Je, siasa ni ukweli au siasa ni uongo kama ilivyoko leo? Inshallah, baada ya kuyasema hayo, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur, Allahumma aghni kulla faqir, Allahumma ashbi' kulla ja'i', Allahumma aksu kulla uryan, Allahumma qdi dayna kulli madin, Allahumma farij an kulli makrub, Allahumma rudd kulla gharib, Allahumma fukka kulla asir, Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij alaina wa ala kafati almuslimin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.